Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وبعد. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuwa ni wenye kuendeleza hadhara zetu hizi, na tumuombe aturuzuku mahaba ya kweli ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na atupe husnul khatima. Kwa mikusanyiko hii, likulli mri'in ma nawa, kila mtu hupata kile alichokinuia. Iwapo tutamkusudia hasa kwa ukweli, kwa nia iliyo ya kweli na azma iliyo ya kweli Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mwenyezi Mungu atupe baraka ya kufuata mwongozo wake na aturuzuku mapenzi ya kweli ya kumpenda yeye, basi tutafaulu. Hakuna kitu kitakachokuwa na faida na sisi katika ulimwengu huu kama ilivyo mikusanyiko hii. Hii mikusanyiko itakuwa ni kitu cha faida kubwa sana kwetu, iwapo hasa tutakuwa tunakusudia baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa baraka hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukamuomba atujaze mapenzi ya kweli katika nyoyo zetu, kwa sababu ndugu zangu, amali yoyote hata iliyo ya mubaha, tukiacha amali ya haramu na ya makruh, amali ya mubaha, ukikusudia twaa katika amali hiyo, ukikusudia nia ambayo ni moja katika wasaili za kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu kwa amali hiyo, basi ujue amali hiyo wewe itakufikisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na itakupandisha daraja. Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hata jambo la mubaha, kula, kunywa, yote hivyo ndani yake kuna nini? Kuna mema, kuna kupata thawabu ikiwa utakusudia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, mpaka akafikia fi budhi ahadikum sadaqa, pale akaulizwa ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu alayhi ajrun, hivi mmoja wetu ayaendee matamanio yake, kwa maana afanye jambo ambalo amekidhi matamanio yake, halafu apate malipo katika jambo hilo. Mtume akasema afaraaita in wadaaha ala harami akana alayhi wizru, unaonaje kama hayo matamanio yake angeliyaweka katika haramu angepata dhambi?
Basi akaambia vile vile akiyaweka katika halali atapata thawabu. Kwa maana yake ni kwamba ni hata ukioa mke, unaweza ukaona mke mzuri kabisa unayempenda, moyo wako umempenda yule mke, lakini unaweza ukapata thawabu kwa kumuoa, kwamba namuoa huyu mke huyu ninayempenda ili macho yangu yasitazame haramu, namuoa mke huyu ninayempenda ili nisije nikaingia kwenye haramu. Huoni hilo ni jambo ambalo ni la mubaha, pamoja na Mtume kusema nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni katika sunna yangu, mwenye kuichukia sunna yangu hayuko katika mwenendo wangu. Pamoja na hivyo, pamoja na maneno haya, lakini bado ndoa haiwezi kuwa sunna yenye thawabu, haiwezi kuwa ibada kwa kila mtu. Si hata makanisani wanaoana ni ibada ile. Si mtu anaweza akaoa mke akamwachisha mwenzie alafu akamuoa yeye, ni ibada hiyo. Mtu anaweza akaoa mke ili fulani tu asimpate, akaona kwamba mimi kwa sababu nina uwezo wa pesa na fulani nasikia ataka kupeleka posa ya kumuoa fulani, basi nawahi mimi ili asimuoe yeye, hiyo pia itakuwa ni ibada. Basi nia likul innamal a'malu binniyat, amali zinazingatiwa nia. Kwa hiyo hata kuoa hata kuolewa ni ibada kwa kuzingatia nia. Hata lile tendo linaloendelea baada ya watu kuoana, nia ikiwa nzuri ni ibada na ni sadaka. Kama mtu atafanya vile kwa nia ya kwamba asije akaingia kwenye haramu, maanake ni kwamba huyo anapata nini? Anapata thawabu. Kwa sasa tukija kwenye hadhara hizi, nia zetu ndizo ambazo zitatupandisha daraja. Kama unakuja kwenye maulidi upate thawabu, utapata thawabu. Kama unakuja kwenye maulidi unapenda kasida tu nzuri, basi utaishia kasida nzuri. Kama unakuja kwenye maulidi ili uje ujumuike na wenzako kumswalia Mtume, unapata thawabu. Sasa ndo kama utakuja kwenye maulidi na utaandaa maulidi, lakini kwa nia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku mapenzi ya haki ya kweli, mapenzi yaliyotimia, mapenzi yenye athari ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi wewe likulli mri'in ma nawa. Kwa ndugu zangu, hizi ni miongoni mwa faida tunazoweza kuzipata kwa mikusanyiko kama hii. Tusiwe tu tunakuja tu kwa kujumuika tu, bali tuwe na nia hasa, lakini hasa nia kubwa ni kuyakusudia mapenzi ya yule tunayekusanyika kwa ajili yake. Tufanyeni kwamba hii ni wasila ya mahaba ya kweli. Tukisema mahaba ya kweli, maanake ni mahaba ambayo ndani yake yanazalisha twaa, yanazalisha twaa na mutabaa, kumfuata kwa dhati hasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi watu wa Maulidi tuna nafasi nzuri sana ya kuweza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam vile hasa itakiwavyo. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda yanayotakiwa kutendwa na kuyawacha yanayotakiwa kuachwa. Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba ya kweli ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atukusanye sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam yaum alqiyama, wal kamalu lillah, wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.